Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Meriana Andrea Mwairakare, ni dada yake na Mwalimu Mwairakare. Mi namshukuru Mungu, nilikuwa na shida ya nikishika ujauzito unatoka. Nimebeba mimba kama miezi mara tano. Kwanza mtoto wa kwanza nilijifungua vizuri, yupo wa kwanza. Baada ya hapo huyu kuanzia huyu wa pili sasa, kila nikishika ujauzito unatoka, kila nikishika ujauzito unatoka. Nimetoka mimba kama sita hivi. Hii ilivyofika mimi ilivyotoka mimba sita, huu sasa hivi nikawa nimeshika mimba ya nyingine tena ya saba, ina maana mimba ya saba hiyo. Nimeenda nayo mpaka miezi 5 na yenyewe ikashtuka ikawa inataka kutoka. Nikamwambia dadangu, nikamwambia wewe mwenzio iko moja mbili tatu. Sasa wewe mbona mimba imekuwa kubwa sana wewe unataka ufanye nini? Nikasema sielewi, nisaidie mwenzio, hata maombi tu. Dada basi akaniambia akasema hapana, inabidi nikupe namba ya mchungaji, ongea naye moja kwa moja. Kanipigia kanirushia namba ya mchungaji, nikaongea naye muda huo. Mchungaji akaniombea, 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 kweli damu ikawa imekata. Nikawa naendelea vizuri ndio mpaka saizi hivi. Juzi hapo ndio nimejifungua mtoto wangu wa kike. Namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu katika hili. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni akubariki mchungaji, akupe maisha marefu, huduma yako iendelee kukua, watu waendelee kujua utukufu wa Mungu ili waendelee kumtukuza Mungu katika kushukuru. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki.